Demokrasia na Maendeleo akitokea NCCR Mageuzi. Sasa kumekuwa na mgawanyiko wa katika maoni kwa wanachama, lakini hata wasio wanachama kutazama hatua hiyo ya Msigwa kurejea Chadema. Wapo wanaosema ni uamuzi sahihi, wapo wanaosema si uamuzi sahihi.
Sahihi.
Lambert, wewe unasimama kwenye upande gani hapo?
Swali lako limekuja ghafla na mimi maki sasa umeshanipeleka kwenye uamuzi, labda ungeniuliza na naichukuliaje kuliko kwamba ni uamuzi sahihi au sio sahihi.
Okay, unaichukulia.
Usahihi ni anao yeye mwenyewe. Mi naona ni sawa yeye anavyoamua, anavyoona ina nani. Mi naona fresh tu, yaani mi naona poa. Akiamua atakwenda TLP tena arudi tena TLP fresh. Sababu unajua asili ya Msigwa ni TLP eh? Alianzia TLP kabla hajaenda Chadema, na kabla hajaenda Chadema baadaye CCM, alafu tena amerudi Chadema. Kwa hiyo fresh.
Kila mmoja anapofanya uamuzi.
Ingawa sasa bana, hivi Msigwa, unajua mimi siku amehamia CCM nilijiuliza nini, yani msukumo wa kuingia CCM wakati ule ambao ulitofautiana na msukumo wa kuingia CCM wakati wa Magufuli. Kwa sababu wakati wa Magufuli alishawishiwa aingie CCM, na yeye mwenyewe aliwahi kukiri, niliwahi
Kivipi?
Aleke.
kuzungumza naye, alisema Magufuli mwenyewe alikuwa alimpigia kumshawishi aingie CCM. Na nadhani kama sikosei zilifuatana na mipango fulani fulani hivi ukiingia huku na nini. Hasa ni ilishindikana vipi wakati ule ikawezekana wakati huu?
Kwamba kwa wakati wa Magufuli ilikuwa ni rahisi kwamba ukipokea simu yake unaweza ukashawishika ama nini?
No, ushawishi wa mwenyekiti wa chama ni mkubwa pengine kuliko kiongozi mwingine yoyote wa chini anayeweza kukushawishi.
Lakini nakumbuka wakati ule anajiunga CCM 2024 alikaribishwa na Dr.
Na kipindi kile
Nchimbi wakati ule kwenye ule mkutano, kwa kuna mkutano.
ndio alimkaribisha, alimshika mkono akawa pale Ikulu, si ndio? Sasa ndio
Ilikuwa Ikulu, ilikuwa makao makuu ya CCM.
ilikuwa ni Ikulu, kulikuwa kuna kikao cha halmashauri kuu hivi nadhani.
Okay. Utofauti ni upi wa scenario hizi mbili?
Sasa nimesema awali kwamba mwenyekiti ni mtu mkubwa mwenye nguvu kuliko hata katibu mkuu, kama unataka kufananisha na Nchimbi. Nchimbi pale alikuwa ni katibu mkuu ujue.
Okay.
Yes.
Kabla ya kuwa makamu mwenyekiti.
Kabla ya kuwa mgombea mwenza. Hajawahi kuwa makamu mwenyekiti. Yes.
Ya kuwa mgombea mwenza.
Ndio hiyo nilikuwa najiuliza. Alafu ukiangalia kwa story anazozisema, alizokuwa akizisema Msigwa, ni kwamba wakati ule wa kushawishiwa kuingia CCM ulikuwa ni wakati ambao pia kulikuwa kuna mazingira fulani hivi magumu. Kama unakumbuka kulikuwa kuna kuwekwa kwa ndani hivi na nini katika mazingira hayo, afu mtu anakuambia kwamba mimi kama unakumbuka hadi kulipiwa dhamana ya kutoka.
Ndio, nakumbuka.
Sijui unaona? Yaani yale mazingira unataka kulipiwa dhamana utoke gerezani. Kuna mwenyekiti anakushawishi uhame chama. Mazingira ya siasa yalikuwa yanalalamikiwa kwamba ni magumu kwa wakati huo ukifananisha na wakati ambao alihama. Nilikuwa nataka niseme nini?
Ni sawa.
Ulikuwa
Nilikuwa na fananisha.
unafikiria hatua yake ya yeye kurejea Chadema na kuwa
Kwa hiyo sababu na vyema si vyema mwishowe anayo yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe. Sawa, tumemwagiza hapa mtozi wetu Abdalla Ubaidullah afanye mazungumzo na mchungaji Peter Msigwa kuhusiana na kurejea kwake ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Ametekeleza Abdalla
Mtozi.
Haya.
huyo.
Msigwa tunaye?
Na tuenzetu.
Mchungaji Msigwa, naamini umeamka salama. Tuna mazungumzo nayo ya muda mchache, bila shaka unaniruhusu eh?
Tumeona taarifa na maelezo ambayo imeandika mitandaoni juu ya kwa nini umeamua kukiacha Chama cha Mapinduzi CCM na kuingia Chadema rasmi. Hongera kwa kuweka wazi hili.
Asante.
Kwa nini ulihama Chadema na sasa unarudi huko huko ambako ulihama zamani na haukuchagua chama tofauti na hiki licha ya uwepo wa vyama vingi vya siasa nchini?
Toka mfumo wa vyama vingi uanze, ambao tume ya Jaji Nyalali ilipendekeza kuwa na independent institution za apparatus za dola. Kwa mfano kuwa na tume huru ya uchaguzi, kuwa na independent judiciary, mahakama zilizo huru, na polisi ambayo haiegemei upande wote, bunge ambalo linaweza kuisimamia serikali. Kwa bahati mbaya sana hivi vitu vyote nilitegemea nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, pengine nitatoa mchango wangu na kujaribu tuone umuhimu wa kuwa na hivi vitu vinafanya kazi kama inavyopaswa kwa ajili ya kusimamiana kusudi asiwepo mmoja anayekuwa juu ya sheria. Lakini sijaona nia hiyo na dhamira ya kweli kutaka kuleta mabadiliko hayo. Kwa ukiachilia mauaji ya tarehe 29 Oktoba, kuna vitu vingi ambavyo havionyeshi nia ya dhati ya kutaka kuleta taifa lenye amani na utulivu, kama ambavyo ni ndoto ya kila mtu kukaa katika taifa lake lenye demokrasia, uhuru na utulivu.
Hatua yako hii mpya, kila mmoja ameipokea kwa mtazamo wake ambao ni tofauti kabisa. Wewe kwako imekuwa rahisi kiasi gani kurudi tena huku kwenye chama chako cha zamani?
Haikuwa rahisi kihivyo, imechukua tafakuri kubwa. Kama umenifuatilia toka tu ilipotokea tarehe 29 Oktoba, sikuwahi kuongea chochote, ni muda mrefu sana mpaka nikuja kufanyiwa interview na waandishi wa habari. Nilikuwa sitaki kwa sababu ili jambo linipa tafakuri. Nakumbuka mauaji yalipotokea, mtoto wangu alisema, je, na mimi ningekuwa nimekufa kama vijana ninavyowaona maiti, utaendelea kusema kidumu Chama cha Mapinduzi? Lakini vile vile nilivyokuwa napanga, naongea na familia kwamba nataka niondoke, haikuwa rahisi. Baadhi ya watoto wangu walikuwa wanaona kama nataka kujiingiza kwenye nawatia hofu. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini nilipaswa kuitii dhamiri yangu na kile ambacho naamini kwamba niliumbiwa kukipigania, kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti na kudai haki katikati ya jamii.
Watu hawana imani kubwa na wewe. Ukiangalia maoni yao, walio wengi wanaamini kama wewe ni mamluki fulani hivi, unaenda kufanya kazi yako. Unapanguaje maoni yao haya?
Mimi ni democratic, kama ambavyo napenda kukosoa watu wengine na vile vile napenda watu wanikosoe. Kwa hiyo nilitegemea kwamba kutatokea makundi matatu. Wako ambao wamefurahi sana baada ya mimi kurudi Chadema, wako ambao wako skeptical, wana wasiwasi, wana mashaka kama unavyosema, na wako ambao wamechukia kabisa, hawajapenda. Lakini wote hao wana haki. Wengi waliniamini, waliochukia, wengine wako skeptical, waliumizwa na mimi waliniamini. Nahitaji kuwapa muda na wana haki ya kuchukia kwa sababu kuna mambo niliyowaaminisha. Wanipe muda wataona, lakini wanayo haki ya kukosoa, kupinga, kubeza. Ndio demokrasia yenyewe na ndio gharama yake. Kwa hiyo hiyo hainisumbui.
Kwani mwanzoni kulikuwa na mazuri yapi uliyoyaona Chama cha Mapinduzi mpaka ukajiunga na kukiona kwamba kinafaa na kuwa ni kimbilio kipindi hicho?
Nilikuwa nje ya Chama cha Mapinduzi, lakini nikijua kwamba misingi ile ya baba wa taifa, utu, kuto kupokea rushwa, kulinda rasilimali za nchi. Nilivyokuwa mbali nilijua haya mambo yote lazima nyayo za baba wa taifa zinafuatwa, lakini kwa sehemu kubwa nimeona wale wanaofuata nyayo za baba wa taifa ni wachache sana. Lakini kubwa ambalo nimejifunza ndani ya Chama cha Mapinduzi, nidhamu ile ya protocol na kuheshimiana kama viongozi ni jambo jema, ambayo hiyo nimejifunza ni jambo zuri, nimejifunza ni jambo zuri.
Mwisho, ndugu Msigwa, kuna baadhi wanasema wewe ni kama umenuna hivi baada ya kutarajia nafasi ndani ya CCM ukaachwa patupu. Ni kweli hili pia ni kigezo mojawapo ambacho kimechochea wewe kupeperuka kwenye chama hiki tawala?
Kwanza hao wanaosema mimi kwa sababu sijapata nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi ni watu ambao hawanijui. Mimi nilianza kuchomoza katika medani hizi za siasa toka mwaka 2005. Sikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini niling'ara Tanzania nzima kwa sababu nili-influence watu wa Iringa. Hatimaye mwaka 2010 nikachaguliwa, 2015 nikachaguliwa. Sikuteuliwa. Nimekuwa mmoja wa wabunge bora kabisa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mshamsha zile ambazo mpaka leo watu bado wanazimisi. Kwa hiyo mtu yote anayesema ni kwa sababu sikuteuliwa hanifahamu vizuri. Lakini kikubwa zaidi, kama ningekuwa nataka uteuzi, teuzi zinapatikana ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ningekuwa ni mtu nasubiri teuzi, ningesubiri. Sasa hivi hawajateuliwa wakuu wa wilaya, hawajateuliwa wakuu wa mikoa, wakurugenzi. Mimi ningesubiri, niwe nasubiri subiri, lakini kwa sababu si mtu anayesubiri teuzi, ninajiamini, thamani yangu haitokani na cheo. Niwe na cheo sina cheo, thamani yangu iko pale pale. Na ndio maana hata wewe mwenyewe ni shahidi, unaweza ukaona kwamba jana saa 3 usiku nilipoposti, vyombo vyote vya mitandao vilikava habari yangu. Kwa hiyo pamoja na yote, sio kama najisifu, lakini sio mtu mdogo vile kisiasa. Kwa hiyo mimi umaarufu wangu hautegemei teuzi, kwa sababu thamani yangu ipo pale pale, niwe na cheo au sina cheo. Nilikuwa mbunge, sikuwa mbunge, lakini bado nina hoja, nina vitu vya kuisaidia taifa, ninaweza kuchallenge. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ni kwamba amekosa hoja, kwa sababu uteuzi unapatikana Chama cha Mapinduzi. Ukija huku upinzani huku ni shida, mnasafiri kwa kuchangishana, kama mnavyoona mikutano inafanyika kwa kuchangishana, kwa kuhangaika, unatumia gari yako. Kwa hiyo ningeweza kusema nikae huko huko kwa sababu kuna unafuu mkubwa. Sasa ni mtu ambaye hanijui na hajui wito wangu ni upi.
Asante sana Msigwa. Umerudi ndani ya Chadema kukiwa na hali ambayo sio nzuri kisiasa. Hauna mkakati wowote wa ukombozi wewe?
Siwezi kuzungumza masuala ya mikakati kwa sababu mimi sio msemaji wa chama. Mimi ni mwanachama wa kawaida, nimerudi Chadema. Na swala la mikakati labda ulizwe katibu au mwenyekiti au makamu mwenyekiti.
Basi tumemaliza mazungumzo yetu kwa sasa. Nakata simu.
Asante sana.
Umemsikia bila shaka. Huyo ni Mchungaji Peter Msigwa aliyewahi kuhudumu kama mbunge wa jimbo la Iringa Mjini, tukizungumza naye kuhusiana na uamuzi, kama alivyozungumza na mtozo wetu Abdalla Ubaidullah kuhusiana na uamuzi wa kurejea Chadema.
Yep, safi. Bana, hivi Abdalla Selasini naye amerudi eh? Amerudi Chadema?
Amerudi.
Lakini naona ya Selasini haijaandikwa sana eh? Ya bwana Joseph Selasini. Hebu ngoja. Hivi sina namba ya bwana Selasini hapa. Nayo walau tumsikie bwana Joseph Selasini. Nini kimemrudisha Chademani?